Ukaelewa mpaka kwa level ambayo unaweza ukaziapply, umeshika mimba kwenye eneo la fedha tayari. Ukasoma kitabu labda namna ya kuifanya ndoa yako kuwa ya furaha, tayari umeshika mimba kwenye eneo la kumaintain ndoa. Kwa hiyo swala la muda, baada watu wakianza kuona ndoa yako inachanua, pesa zinakuja, vitu vinakwenda, watasema hey, jamani ana bahati. Kuna watu Mungu amewapendelea. Hakuna bahati, nilishika mimba kwa makusudi kupitia maarifa. Kwa hiyo usipime mafanikio kwa pesa, kwa mali au kwa vitu, kwa sababu vitu vyote vinaweza kufanyaje?
Ikapotea.
Vikaisha ndani ya siku moja, ukalala tajiri ukaamka maskini. Hujawahi kusikia habari ya Ayubu? Alilala tajiri akaamka maskini. Ng'ombe wote wamekwenda, punda wamekwenda, mali zimekwenda. Lakini ambacho shetani alikosea, akumnyang'anya maarifa aliyovileta, wala kumnyang'anya Mungu anayembariki. Hilo ndio lilikuwa kosa kubwa la shetani. Ndio maana mwisho wa siku Ayubu alikuwa mara mbili ya alivyopoteza, kwa sababu akili ya kuzalisha ilikuwa bado ipo na neema ya Mungu ilikuwa bado juu yake kurecover kila kitu. Kwa hiyo maendeleo ni ile hali ya kupiga hatua kuelekea ubora, ustawi na mahali pazuri kuliko ulipokuwa jana, kila itwapo leo. Ukijikuta umeamka siku hiyo, ulichoweza kuelezea ni kwamba nimeangalia movie mbili, nimeangalia tamthilia, nimeangalia series Hero, series inaitwa Hero, sijui inaitwa nini, The Wrong Way to, sijui inaitwa nani, nimeangalia. I say, rafiki yangu, hakuna ulichoongeza. Wewe umeongeza matukio yasiyokuhusu kwenye akili yako. Jambazi akadondoka kwenye shimo, nimeishia hapo. Nitakuja kuendelea baada ya chakula. Kwa hiyo hiyo story haikuhusu. Kuna watu walikaa wakaitengeneza, wakaiigiza, na wewe mjinga uliye na muda wa kuchezea ukatoa muda wako kuingiza taarifa zisizokuhusu. Naongea na watu ndani. Kwa hiyo kipimo cha maendeleo ni uwekezaji katika maarifa, asikudanganye mtu. Ndio maana utasikia watu wote wanaosema wameendelea, wale wenye matokeo, wakimwambia kati ya vitu ambavyo natamani kufanya, anasema kusoma. Bill Gates alipokuwa bado mwanadamu mwenye akili, kabla hajaanza kutengeneza vitu vya kuua watu, aliwahi kuhojiwa akasema, wakamwambia katika vitu vyote ulivyofanya duniani, kitu gani ambacho unatamani ungeweza kuongezewa muda wa kufanya? Akasema kusoma vitabu. Akasema kusoma vitabu. Sio hela mradi, kusoma vitabu. Kwa nini vitabu? Ni huko ndiko ambako hela zipo. Zamani kulikuwa na msemo unasema ukitaka kumficha Mwafrika kitu kiweke kwenye kitabu, maana hawatasoma. Mwafrika ana hariji na maandishi marefu. Ndio maana kina Karamagi walisaini mikataba ya ujinga kule Buzwagi. Maandishi yakishakuwa marefu anakuwa anatafuta mahali pa sahihi tu. Wapi sahihi iko wapi? Haya mtatu, mimi nimekubali kwamba tutachukua mgodi kwa miaka 100. Ndio hajui kinachoendelea huko ndani, anasaini tu. Sahihi ya waziri, sahihi ya Nisikilize, huwezi kutoboa kwenye zama tulizonazo za taarifa bila taarifa. Watu wenye taarifa ndio wanaotoboa kwenye kizazi tulichonacho.
Sawa.
Na sio tu taarifa, taarifa sahihi. Taarifa hivi, unajua ukimnyang'anya Bakhresa hela zake zote au Dewji muda huu, ukachukua ukawagawia wale maskini ombaomba barabarani, baada ya mwaka mmoja au miwili maskini watakuwa wamerudi kuokota kuomba hela mtaani, halafu akina Bakhresa watakuwa wamerudisha hela zote. Unajua kilichotokea? Sio kwamba mmoja amependelewa na Mungu, mwingine amelaniwa na Mungu. Shida iko hapa. Maskini amepata hela lakini hajui namna ya kuziongeza. Tajiri amepoteza hela lakini anajua vyanzo vya kuongeza hela ambavyo maskini huyu hajui. Kwa hiyo kwa mfano ukimnyang'anya hela Dewji, hujamnyang'anya kwa sababu anajua namna anajua kanuni za kuzingatia ili upate mikopo. Tayari ametengeneza jina, hata ukimfilisi jina alilotengeza na uaminifu wake wa kurudisha marejesho, akienda benki yoyote anamkopesha kwa jina lake. Kwa anajua namna ya kukopa mikopo ambayo itakuwa hela. Ana connection, anajua Malaysia vitunguu aina fulani ambavyo huku mnaviuza bei rahisi, kule kilo inauzwa 5,000 wakati huku kilo inauzwa 500. Kwa anajua kabisa ninaweza nikapackage hivi nikaanza kusafirisha nje na nikapata hela mara 10 ya hela inayouzwa Kariakoo. Wewe hiyo taarifa huna, sio kwamba bidhaa hauna, ila taarifa. Kwa hiyo inabidi uuze 500 wakati kuna sehemu vinauzwa 5,000. Ndio tofauti ya matajiri na maskini. Matajiri na maskini tofauti yao ni taarifa, sio laana. Narudia tena, Tofauti ya tajiri na maskini sio rahana za ukoo, ni taarifa sahihi alizonazo ambazo huna wewe. Mtu anajua kabisa kuna sehemu mbao kule Kiroro naweza nikaipata mbao kwa shilingi 1500, nikaja nikaiuza Buguruni 4500. Faida ya 3000 kwenye kila mbao. Najaza lori ambalo nalipa 200,000 nauli, alafu narudisha mara napata faida milioni 3. Ni taarifa tu, wala sio muujiza. Hata wewe ungejua ungeweza kufanya hivyo hivyo. Baada ya muda utasikia mtu anasema hawa wako mbali, ni watu ambao Mungu aliwapendelea. Unajua Waarabu na Wazungu na watu wenye ngozi nyeupe wana neema yao. Nani amekwambia hawana neema? Wanajua kutafuta taarifa. Ndio maana watu wengine weusi wameajiri wazungu, wameajiri watu wenye ngozi nyeupe kwenye viwanda vyao, kwa sababu wana taarifa ambazo huyo mwajiriwa hana, ingawa ni mzungu. Unaweza kuwa mzungu alafu ulichonacho ni taarifa ya namna ya kutengeneza mapaipu. Kwa hiyo unakaaga tu unaelekeza mchoro ya mapaipu. Wenzako ana namna, anajua soko la mapaipu. Kwa hiyo anakuajiri wewe umchongee mapaipu. Una degree ya mapaipu. Sio, umeelewa ninachosema? Maana ya pili ya maendeleo ni ile hali ya kukua, kukua, kukua. Ile hali ya fanyaje? Kukua. Nimesema ya kwanza ni kupiga nini? Hatua. Maana ya kwanza ya maendeleo ni kupiga hatua kuelekea kwenye ubora, ustawi na mahali pazuri kuliko ulipokuwa jana. Sawa? Ya pili ni kukua kutoka kwenye uchanga, udogo na uwastani kwenda juu ambako Mungu amekusudia. Kuendelea ni ile hali ya kupiga, no, ni ile hali ya kukua kutoka kwenye nini? Uchanga, udogo na uwastani. Nitaelezea vizuri. Kitu chochote kinapokuwa kinaanza lazima kianzie kwenye uchanga. Hiyo ni kanuni ya Mungu kabisa. Ukizaa mtoto hata kama unatamani umtume, hauwezi ukamtuma siku hiyo.
Mm.
Anapitia kwa kipindi kake anaitwa mtoto mchanga. Ukipanda mche, hata kama unatamani kula ndizi, huwezi kula ndizi sasa hivi. Kuna kipindi kanakuwa kama vile vimiche vingine vidogo mpaka sasa umefika ambao unakaribia muda wote utaweka ndizi. Kuna ukuaji. Hata maendeleo ni kukua. Unapoanza kanisa, tumekupa mfano, tulianzia hapo kwenye hizo ngazi watu 7. Kuna wakati nilikuwa nikiondoka wanasali watatu. Kwa sababu wamejua mchungaji hayupo, kwa hiyo hawaji. Washirika wa mchungaji hawaji ibadani, wanakuja kwa mchungaji. Bado wana mentality wanakuja kwa mchungaji. Watatu, pastor anasema sasa leo tumesali watatu, mimi, mama mchungaji na mtu mwingine mmoja. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni hatua katika ukuaji, uchanga. Baada ya uchanga inafuata hatua inaitwa udogo.
Mm.
Udogo sio uchanga. Udogo ni hatua fulani ya unafuu kuliko uchanga. Kuna watoto wachanga na kuna watoto wadogo. Hawa walioko kule nyuma ni watoto wadogo, sio watoto wachanga. Mtoto aliyefika hapo kwanza una matumaini naye makubwa, unaona kabisa nimeshamtoa. Uongo kweli? Kuliko kachanga. Kachanga kakiumwa hujui hata kanauma wapi, kanalia usiku mzima, unaangalia sijui kanauma sijui sikio, sijui jicho, hujui hata kanauma wapi, hawezi kueleza, kanachojua ni kulia tu. Sijui umeelewa? Yaani mtoto mchanga ana kero zake. Kadhalika ndivyo biashara changa ilivyo. Inaumwa nini hujui. Huduma changa hivyo hivyo. Hujui, unaishi unabahatisha bahatisha tu, sijui nijaribu hiki, sijui nijaribu kile. Nakosea maombi wapi, niweke ya tatu kavu nianze ya nane. Yaani hiyo ni kawaida, ni hatua inaitwa uchanga. Baadaye inakuja udogo. Udogo kidogo structure, umbo limeshaonekana.
Mm.
Kwenye udogo umbo linakuwa limefanyaje? Limeonekana.
Mm.
Walau kuna kanuni umeshavishika vya kufanya biashara ambavyo ulikuwa huvijui wakati unaanza. Una uzoefu wa miezi 6, una uzoefu wa mwaka, una hatua, yani walau ubahatishi tena, una wateja kadhaa unawajua, unaweza ukatafuta, unajua kabisa naweza kutengeneza kipeperushi nikapata wateja. Lakini mwanzoni ulikuwa unafanya bahati nasibu, unazunguka na hizo nyanya. Jamani, kuna nini nataka nyanya? Na kila mtu anasema tunazo na tayari tunazo hizi hapa. Uchanga ndo ambao unafanyaga watu wakate tamaa kwenye hatua ya uchanga.
Okay.
Ndo watu wengi wanaacha ndoto zao.
Mm. Okay.
Wasijue kabisa lazima chochote kipitie uchanga.
Then ukikomaa kinafikia kwenye udogo. Ukikomaa kinakuwa kinakuja mahali panaitwa wastani, average. Wastani. Wastani, middle class. Wastani. Kwa mfano kama kanisa hapa tulipokaa tumefika wastani. Hili sio kanisa changa. Hata hapa serikali ikija ikasema hamna vibali, wanasema malizeni kwanza ibada afu tutaongea pembeni mchungaji ukimaliza. Hawawezi kusema tokeni fungeni. Wewe. Wanasema walikuwepo watu wakilalamika wote hao uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo kuna heshima inakuwepo tayari. Alafu kuna wakati utakuja watu watakuwa wamejaa kila mahali. Wanasema watu inafika mahali wanakuwa wanasema ukisema nataka kwenda, ukipanda mbuni nakwenda kanisani, wanasema pale ABC. Yaani usiongee sana, sema ABC. Ni swala la muda na linahitaji ukuaji. Ndivyo mambo yalivyokaa. Sasa kwenye wastani watu wengi wanastaki kwenye wastani.
Mhm.
Watu wengi wanafanikiwa kuanza vitu kwenye uchanga, wanavikuza kidogo mpaka kwenye udogo. Wengine wengi wanaishia kwenye udogo, wengine wanaishia kwenye wastani. Wastani. Wewe hujawahi kuona kwa mfano kule vijijini kuna mtu ambaye wakati ukiwa katoto kadogo ulikuwa unatumwa pipi, hadi leo umekuwa umeoa na kuolewa na bado anakaduka kale kale. Huyo mtu aliweza kuzaa kitu, hakuweza kukuza.
Mm.
Hiyo akili aliyoitumia kuanzisha ile duka, angeipeleka duka kijiji cha pili, cha tatu, cha nne, akahamishia mjini. Sasa hivi angekuwa na maduka 100. Lakini akili yake ilizimikaga tangu pale. Hakuweza kuendelea. Ingawa yeye utamsikia anatamba, kaka duka msikachezee, kamesomesha watoto, kamesomesha watoto, kamelipa mali za watoto wangu. Haikupaswa kuwa hivyo, ni kiwango cha chini sana. Ulipaswa kuwa zaidi hapo. Naongea na mtu ndani.
Amen.
Kwa hiyo maendeleo ni ile hali ya kufanyaje, kukua kutoka udogo, uchanga na wastani hadi kwenye ukubwa aliyokusudia Mungu. Kila mmoja Mungu amekusudia kuwa juu. Sio kama unafahamu. Yaani nataka hata kabla hujaanza biashara unasema nakwenda kufanya biashara lakini najua matokeo hata kabla sijaanza. Sipaswi kuwa failure, sipaswi kupata hasara. Matokeo nayajua. Baada ya muda nikigeuka nyuma napaswa kuona matokeo makubwa. Napaswa kuwa napanda na kupanda na kupanda na kupanda na kupanda. Kwa nini? Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13. Kumbukumbu la Torati 28:13. Kwa maana utakuwa juu tu. Hautakuwa chini kamwe. Utakuwa kichwa tu, wala hutakuwa mkia kamwe. Kwa hiyo maana yake kila mtu ambaye anatembea na Mungu na ameamua kumfuata Mungu kweli kweli, kama uigizi, upasi kukutwa chini hata kwa bahati mbaya. Chini sio kwako, unawanyima hewa watu bure wa chini. Umevamia maeneo ya watu. Wewe kwako ni juu, hata kama bado uko chini, usigawanye macho yako angalia kushoto na kulia. Wewe inua macho juu, endelea kukazana kupanda. Mimi ni wa juu.
Mm.
Mimi ni wa juu.
Ndio.
Yaani picha yako ni juu. Biashara huko chini inasumbua, mimi ni sihusiki. 10,000 atakufa kulia na 1,000 kushoto mabaya atanipata mimi. Lakini ukiwa una akili kama zao, naona anza kilio chao. Kuna majitu, kuna majitu. Hujaenda hata wewe kuangalia. Watu waliosema kuna majitu wakamgeuzia Musa mawe, wakataka kubeba mawe kumpiga Musa na wenzake wale nani, Yoshua na Caleb. Hata wakwenda, hata majitu hawajawahi kuyaona, lakini walivyokuwa wanaongea utafikiri walikuwepo. Majitu, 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 majitu. Wamedanganywa, wameambiwa taarifa na walioshindwa. Watu wengi hata vitu wanavyoviogopa havipo. Ukitaka kuelewa mfano, kumbuka wakati tulipokuwa wadogo, hasa wale ambao tumekulia vijijini. Kulikuwa labda unatembea usiku, unaona kama ni kitu kinafanya namna hii. Unaanza kusema ninarudi, nimeona ni kitu. Unakwenda kuchukua watu waje, mkifika unakuta ni mti. Umesumbua watu bure. Ndivyo ilivyo hata kwenye biashara nini, kuna vitu vingi ni uongo. Neno hofu kwa kizungu inaitwa fear. Fear, unaelewa maana yake? Fear ni kifupi cha maneno false evidence that appears real. False evidence that appears real. Ndio maana neno fear. Ushahidi wa uongo unaoonekana kama ukweli. Mpaka ufike, kumbe ni mti. Nilikuwa naogopa nini na mimi? Hivi unajua maeneo mengi ambayo ulipokuwa mtoto ulikuwa huwezi kutembea usiku unaogopa. Sasa hivi unatembea hata saa 8. Unatembea tu, unatembea, una ujasiri. Kiwango cha ujasiri kimeongezeka kwa sababu umekua.
Kati ya vitu vinasababisha watu waoga ni utoto. Na kwenye kila jambo utakalofanya lazima upitie stage ya utoto. Utaogopa ambavyo havipo. Ndio maana lazima uwe na neno la Mungu ili likuencourage. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Nifariji.
Tunakwenda sasa.
Mm.
Maana ya tatu ya maendeleo
Mm.
ni ile hali ya kusonga mbele, ambapo kama tulivyoona kwenye Yoeli 2:8 pale, uendelea mbele, uendelea mbele, ile hali ya kusonga mbele, kutokaa eneo moja kwa muda mrefu na kuwa na matokeo yanayothibitisha kwamba unasogea kimaisha kila siku. Maendeleo ni ile hali ya kusonga mbele, kupiga hatua, kusogea, kwenda mbele, kuendelea mbele bila kukaa eneo moja muda mrefu. Ukikaa eneo moja muda mrefu wala sio sifa, ni ushahidi ya kwamba kuna kanuni unafanyaje, unazikosea.
Vijui.
Ukikaa eneo moja muda mrefu ni ushahidi ya kwamba kuna kanuni umezikanyaga, kuna vitu vijui. Tulisema mambo matano ambayo yanaweza kusababisha mtu akakaa eneo moja muda mrefu asipige hatua. Kama ni kabiashara akakui, kama ni kahuduma akakui, kama sijui nini, kama ni ndoa vurugu haziishi. Viko vitu vitano. Jambo la kwanza,
Ni Mungu kujiridhisha moyo wako.
ongea kwa sauti. Mungu kutaka kujiridhisha na ari ya moyo wako. Na hilo ndo yaani hiyo ndo kubwa kuliko hivi vingine vile nitakavyovitaja, wala sio sababu ya watu kukaa eneo moja muda mrefu. Kitu cha muhimu sana au cha kwanza ambacho kinasababisha watu wakae eneo moja, biashara uendi, vitu haviendi, unapambana, unakaa hapo, unazurura hapo miaka na miaka, unaingizaga mtaji, unaliwa, unaingiza mwingine, unapataga tu hela ya chakula au kui. Moja kati ya sababu ni Mungu hajajiridhisha na moyo wako. Watu wengi, Mungu ana tabia moja ya ajabu, hawezi kukubali ufanikiwe ili akupoteze. Mungu yuko tayari uwe maskini kama Lazaro uende mbinguni. Uwe maskini kama Lazaro usipoteze ushirika naye. Akigundua moyo wako haujakaa vizuri, akuinue. Kwa sababu kanuni nasema kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza.
Kwa
Yaani ni kanuni ya Mungu, anaelewa kabisa kama wewe ni mpumbavu, mafanikio kwako ni kaburi, sio baraka.
Mm.
Ni sawa na mtu yote ambaye hajui kuendesha gari alafu aseme namshukuru Mungu nimebarikiwa, kuna mtu amenibariki gari, na sasa baada ya ibada nakwenda kuendesha. Unajua kabisa marehemu alikuwa na mdomo sana. Ndio kufanikiwa kwa mpumbavu huko. Wewe unashangilia kupata gari, nitaendesha na nitaondoka nalo baada ya ibada. Haleluya. Kama mna akili mnakamata, mnafunga mikono na miguu, weka ndani, asije akajiua. Nataka kujiua hivi hivi mbele zetu. Sasa ndivyo ilivyo kwa mtu kufanikiwa bila kuwa na hali nzuri ya moyo au motive, right motive.
Moyo, moyo.
Nia yako, hujafanikiwa kwenye eneo la nia yako ya ndani. Why do you want to succeed? Kwa nini nataka kufanikiwa? Kwa nini nataka Mungu akuinue? Ndio mwingine anasema ombea adui zako waishi siku nyingi, ili unapobarikiwa wajione.
Kwani?
Hiyo sio sababu ya kufanikiwa. Mungu hawezi kubariki wapumbavu wa namna hiyo. Yaani maana yake unataka mafanikio ili wakoge wenzako. Unataka mafanikio ili uwakomeshe. Mungu hawezi kuinua mtu wa namna hiyo. Sababu ya kufanikiwa lazima iwe very definitive. Yaani kwamba labda nataka Mungu aniinue ili nirahisishe maisha ya familia yangu. Nataka Mungu aniinue ili nisaidie yatima na wajane. Nataka Mungu aniinue ili nigeuze vilio vya watu wanaolia ambao wanataka msaada. Mungu, kama hela zipo na najua zipo, nikutanishe nazo. Kama ambavyo mimi najua matatizo na shida na tabu, nimepitia mengi, na mimi nikimuona mtu kwenye hali ile nitamtoa. Uone kama Mungu hatakuinua. Maana akigundua kweli unachomaanisha ndio kinachosema mdomoni. Sasa kuna mwingine anaweza akasema kitu kingine mdomoni na moyoni akawa anasema lugha nyingine. Sasa Mungu huwezi kumpiga Mungu chenga. Kwa mujibu wa Yeremia 17 mstari wa 9, mimi Mungu ninaichunguza mioyo na kuvijaribu viuno.
Mm. Viuno.
Kwa hiyo Mungu huwezi ukampiga chenga ukisema yaani mimi Mungu akiniinua akanifanya milionea, kila mchango nitakuwa natoa nusu peke yangu. Mungu anasema tuende kidogo kwenye moyo. Sasa hivi zaka yenyewe, zaka 10%, yeye anabaki na 90, anatoa huko analia. Anakoti na andiko, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe.
Yeah, Mungu anasema 10 ya 100 unalia. Ndio unataka kuja kutoa nusu wewe 50. Ah, tusitaniane, mwacheni aendelee kukaa hapo. Watu wengi tuko hapa tulipo kwenye maendeleo sio kwa sababu Mungu hatupendi. Ni kwa sababu Mungu anajua mioyo yetu. We are not ready to succeed. Hatuko tayari kufanikiwa kwa njia sahihi. Tuna sababu nyingi za kufanikiwa ambazo sio sahihi. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Naomba hiyo usome ili ujionee. Kati ya maombi unayopaswa kujiombea ni Mungu nisaidie niwe na moyo sahihi mbele zako. Niwe na moyo safi mbele yako. Eh Bwana, umenichunguza na kunijua, umeona wazo langu tokea mbali. Mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu vipate kibali mbele zako. Aha. Umefika? Kuanzia sura ya 8 mstari wa kwanza Kumbukumbu la Torati. Nawe utaikumbuka njia ile yote ambayo Mungu Bwana Mungu wako alifanyaje? Ah, kuanzia mstari wa kwanza. Okay. Amri hii nayo kwa amri leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana. Subiri kidogo, nataka kuanzia pale juu. Amri hii mtaishika na kuitenda ili iweje? Mpate kuishi. Maana yake mpate kuishi maisha marefu, msife kiholela. Alafu na kuongezeka, sio kuongezeka miaka, kuongezeka kwenye kila eneo, maendeleo, na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Aha. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo, kwamba utashika amri zake au sivyo. Alikuwa anafanyaje hilo zoezi la kupima? Mungu alikuwa anapima moyo kama ambavyo watu wanapima corona, naye alikuwa anapima moyo kwa njia zake, njia alizokuwa anatumia. Mstari wa 3, akakutweza, akakuacha. Sasa kuna wakati ambako unaona njaa sio kwa sababu ya mzimu ya nyumbani kwenu, ni Mungu tu mwenyewe anazuia ili aone utalalamika au utasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wana simba hutindikiwa, huona njaa, bali wamchao Bwana hawatahitaji kitu chochote chema, na Mungu wangu atanijaza kila ninachokihitaji kwa kadri. Au utasema yani mambo yani kusali kwenye nasali, kumpenda Mungu nampenda, lakini sioni msaada wake. Yani Mungu ni kama yupo, ni kama yupo. Yani sasa hapo ndo ambapo mtihani wa moyo umefeli. Akakuacha uone nini? Njaa. Ni mazoezi. Kupungukiwa. Na ujua udhaifu na kuwa na nguvu katika yote, wewe bado ni Mungu. Najua kushiba na kuona njaa katika yote, wewe bado ni Mungu. Acha na uvume, nitakuabudu wewe, cha uhai wangu na kuabudu. Aka wimbo uje ukasikilize vizuri, ndo kanazungumzia mitihani ya moyo. Okay. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyojua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kujulisha kuwa mwanadamu hataishi au haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo kwa kinywa cha Bwana. Yaani kwamba kipimo chako cha maisha sio hali yako. Kipimo cha maisha yako ni neno. Daktari anasema huu ugonjwa ulionao tuendelee tu kujikaza na mionzi, na ambie ni kweli daktari, hongera, lakini nashukuru kabla sijakufahamu kuna aliyenifahamu. Kuna aliyenipa viungo hivi kabla hujavichunguza kwa vyombo vya wanadamu. Kwa hiyo ripoti yako ni sahihi, lakini si ya mwisho. Acha giza nalo litande, mimi nitakuabudu wewe.
Chanzo cha uhai wangu na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Kwa hiyo mtihani wa moyo unawashinda watu wengi.
Mm.
Na bahati mbaya au nzuri, Mungu anaangalia moyo kwa maneno, kwa sababu kimtokacho mtu ndicho kimjazacho. Kama ulikuwa hujui sasa, unapolalamika, unapopiga kelele, unaponungunika, Mungu anasema hii takataka, tumemaliza mkataba wetu. Alafu unakuja kanisani, Baba fungua milango. Baba, sasa nifungue mlango wa wapi? Nakufahamu vizuri kuliko mchungaji wako. Mchungaji wako analeta prayer point, anafikiri atanishawishi. Nakufahamu wewe, moyo wako una matatizo. Mtihani wa moyo ni sababu mojawapo kwa nini watu wanakaa eneo moja muda mrefu.
Mm.
Hivi unajua kuna mtu anaweza akaanzisha kanisa hili, kwa mfano labda alianzisha huduma ili awe mmoja kati ya watumishi wakubwa wa Tanzania. Wakitajwa Bishop Kakobe, sijui Mwingira, sijui Gwajima, sijui nani, sijui na yeye jina lake Riwemo, na yeye founder. Sasa Mungu anasema hii takataka inapenda sifa. Mungu apinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu. Kwa heri mwalimu, naishia kuwa aliyekuwa anaonekana atakujaga kufika juu. Aliyekuwa anaonekana ana future kubwa kwenye hii kazi. Tunapaswa kufaulu mtihani wa moyo.
Mm.
Kumbuka, watu wanaoweza kumuona Mungu ni watu ambao mioyo yao haina chochote kibaya. Kwa mjibu wa Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona.
Mm.
Sasa tusitumie kuendea mbinguni tu kwamba heri wenye moyo safi maana watakuwa hawana kasoro, kwa hiyo mbinguni namba moja wanaingia. Ni kweli, ni maana yake ya kwanza. Lakini maana ya pili ni kwamba wata experience msaada, wata experience mkono na utendaji wa Mungu. Watu ambao mioyo yao, motive, nia zao za ndani hazina lingine. Hawataki kufanikiwa ili wakomoe mtu. Hawataki kupiga hatua ili ukoo watetemekee. Kuna mtu anaweza akasema bosi alinidharau na mimi nakwenda kufungua kampuni yangu, nataka nimuoneshe kwamba sikuwa mlemavu. Sasa huko ni ngumu kidogo, hiyo vita ni mbaya. Sidhani kama Mungu atakuunga mkono. Ni ngumu sana.
Mm.
Jambo la pili linalofanya watu wazunguke eneo moja, nimesema definition ya tatu ya maendeleo ndio imezalisha hiki kipengele.
Mm.
Nimesema maendeleo ni ile hali ya kusonga mbele bila kukaa au kuzunguka eneo moja muda mrefu. Sasa ninakueleza mambo yanayosababisha watu wafanye nini? Wakae eneo moja muda mrefu. Upige hatua usogei. Nimesema la kwanza ni kwa sababu Mungu anakuwa hajajiridhisha na moyo wako.
Mm.
Unaomba vizuri, unafunga, unafanya nini, masadaka unatoa, lakini lengo la kutaka Mungu akupromote, akupandishe sio sahihi. Ndio ile Yakobo 4:2 nasema mwaomba lakini hamna kitu, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe.
Tamaa zenu.
Yakobo 4:2. Maana hakuna namna Mungu atafaidika na hicho kitu.
Mm.
Hakuna jamii inayokuzunguka itakayofaidika na hicho kitu. Unachotaka tu, unataka utambe, uvimbe ukiwa kwenye V8 yako. Gari la kitumishi V8. Niko na dereva wangu, nakuwa kama Shira. Kale ka kijana kanaitwa Kashira, kanachukua magari ya kukodi, kanajirekodi. Ya niko na dereva, dereva nikupe shilingi ngapi? Kanachukua vidora kama dola, chukua hii, chukua na kumbe ni kwa ajili ya picha. Usiwe mjinga hivyo. Mungu anawapinga wenye kiburi na anawapa neema, uwezesho, nguvu, uwezo wasiokuwa nao, wasiostahili. Watu gani? Wanyenyekevu. Neema maana ni uwezo wa Mungu sio wa ziada ambao ustahili. Ni nguvu ya kupandisha mahali ambapo usingefika. Ndio maana neno neema. Mungu wapinga wenye kiburi, wapa neema wanyenyekevu.
Wanyenyekevu.
Jambo la pili ambalo linasababisha watu wazunguke eneo moja muda mrefu,
Kudharau neno la Mungu.
Ongea kwa sauti.